Nakushukuru wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hii ni Jahara sehemu ya pili, ambako hapo awali kulikuwa na Jahara sehemu ya kwanza nilikuwa naye Jacqueline Ndombele, ni makamu wa rais wa chuo, makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na sasa nimeungana naye Sylivia Sostenes, yeye ni mkurugenzi wa Thamani Yangu, pia ni mwandaji wa shindano la kutambua vipaji vya watoto ambalo litafanyika siku hizi zijazo. Yeye atatueleza zaidi itafanyika lini. So Sylivia Sostenes, wewe bila shaka ni mkurugenzi wa Thamani Yangu.
Yeah, mimi ni mkurugenzi wa Thamani Yangu.
Na neno Thamani Yangu lina tafsiri kubwa sana mtu akilisikia. Labda tuanzie hapo. Thamani Yangu ulimaanisha nini kusema thamani yangu?
Thamani Yangu ni dhana ambayo kila mtu akitamka, ina maana kwamba kwa maandishi ikiandikwa mtu aweze akasema inasomeka thamani yako. Ina maana kwamba ni lazima, yani nafsi ya kwanza itachukua nafasi yake, kwamba hata wewe utasema ni thamani yangu, kwamba shirika lenyewe linavyoitwa Thamani Yangu ina maana kwamba linatambua nafsi ya kwanza ya mtu, na ni kitu ambacho ni lazima kila mtu aweze kuwa, yani aweze kuwa favored, kwa sababu huwezi ukamfanyia mtu kitu kabla hujajifanyia wewe mwenyewe. Ni lazima kwanza uitambue thamani yako mwenyewe, then utazitambua thamani za wengine. Yeah.
Sawa, sasa hapa leo tuko tunajadili kuelekea siku ya shindano la kutambua vipaji vya watoto. Bila shaka umewalenga watoto zaidi na labda hiyo thamani umejikita zaidi kwa watoto. Tuanzie hapo.
Katika hili swala la tamasha la watoto nimeweza kuelekeza nguvu kwa watoto, lakini haimaanishi kwamba Thamani Yangu inajikita na watoto tu.
Kwa watoto.
Hapana, tunajikita na wanawake, vijana pamoja na watoto. Lakini Thamani Yangu Children Talent Discovery ni tamasha lililoandaliwa mahususi kwa ajili ya kutambua na kuthamini vipaji vya watoto.
Sawa, sasa tuanzie hapo. Mtoto ulimlenga ni nani? Mtoto yupi ambaye umemlenga?
Mtoto ambaye nimemlenga ni mtoto wa Kitanzania ambaye ana umri wa miaka kuanzia 5 mpaka miaka 17, kwa maana ya mtoto kama ilivyo kwenye katiba. Na kwa nini nimeweza kulenga kundi hilo? Ni kwa sababu ipo dhana ambayo tunachukulia watoto ni kama kitu, lakini tunataka tuambie umma kwamba watoto ni watu na wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa vilivyo nje ya matarajio yetu. Kwa hiyo Thamani Yangu imelenga kuweza kufungua fikra za watu, hususan wazazi pamoja na wadau wanaojishughulisha na mambo ya watoto, kutambua kwamba mtoto sio kitu ambacho kinaweza kuwa kinapewa oda kwamba fanya hiki fanya lile. Tuweze kutambua akili ya mtoto inao uwezo wa kufanya mambo makubwa yaliyo nje ya fikra zetu. Yeah.
Yes. Kwa nini ulitenga ile kundi la watoto kuanzia miaka hiyo mingapi mpaka 17? Kwa nini uliwatenga hawa?
Kuanzia miaka 5 mpaka miaka 17, kisaikolojia tunaamini mtoto akiwa na miaka 5 ana uwezo wa kufanya kitu ambacho kinaeleweka, kitu ambacho kinaweza kusimamiwa kwa baadaye kikawa ni maisha yake halisi. Yeah.
Naam, bila shaka kuna wazazi wanatufuatilia sasa kupitia Mlimani TV na walivyosikia kwamba kuna tamasha la kwenda kutambua vipaji vya watoto, wanahamasika kujua kwamba tamasha inafanyikia wapi na sasa kabla mimi sijasahau kufika huko, unielezee kabisa kwamba tamasha litafanyikia wapi, na labda kutakuwa na kiingilio chochote.
Tamasha litafanyikia Shamoa Hotel ni Sinza. Kwa mtu ambaye atapanda magari yanayopita njia ya Sinza atashuka Palestina, then hapo ni karibu sana kufika Shamoa. Muda ni saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri, na hakutakuwa na kiingilio.
Hakutakuwa na kiingilio.
Ni free.
Hata wale washiriki watoto wenyewe.
Hata washiriki watoto hawatochangia kitu chochote zaidi ya kuja kuburudika na kujifunza.
Sawa sawa. Sasa tuende kwenye lengo la tamasha. Bila shaka kutakuwa kuna madhumuni umeandaa kwamba hii tamasha itajikita hapa, itajikita hapa na tuzalishe kitu fulani.
Okay.
Lengo la tamasha ni lipi hasa?
Sisi kama Thamani Yangu tunaamini kwamba kila mtu ameumbwa kwa kusudi na kuna uwezo ambao mimi ninao lakini wewe hauna. Kwa hiyo ukiunganisha uwezo wangu na uwezo wako tunaumba kitu ambacho kinaitwa dunia. Ndio maana tunaweza tukaona kuna sehemu ya nchi kavu na kuna sehemu ya maji, kuna sehemu ya mimea na kuna sehemu ya wanyama. Ukiunganisha unapata kitu kimoja ambacho kinamaanisha dunia iliyojaa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tunaamini kila mtoto ama kila mtu ameumbwa kwa kusudi maalum.
Na kama ni kusudi maalum, hicho kitu tunaita talanta, ambacho ni uwezo wa asili alionao mtu. Kwa hiyo tunaamini kabisa hawa watoto, mbali na system za maisha, kusema kwamba kila mmoja aende shule akajifunze vitu vilivyo sawa, tunakuja kwenye kitu cha pamoja, lakini kuna kitu ambacho ni cha mmoja mmoja ambavyo ndio vipaji. Na kwa nini tumeweza kuandaa tamasha la Thamani Yangu Children Talent Discovery? Ni kuendana na naweza nikasema gap ama uwazi uliopo kati ya burudani kwa wakubwa na wadogo.
Na burudani kwa watoto.
Alafu tukija kuangalia swala la ajira, imekuwa ni mtihani, lakini suluhisho imekuwa ni uwezo wa asilia alionao mtu binafsi kuweza kujikwamua. Na wengi tunaona tunaenda kuelekea kwenye vipaji, lakini tukiangalia vipaji vinavyofanywa na wakubwa vinafanywa kwa kuja kudakia kwamba akiwa mdogo hakuweza kufanya, kwa hiyo akija kuwa mkubwa analazimika kufanya ili apate kitu. Na nikukumbushe tu kwamba ukianza kufanya kitu kwa umri wa miaka 5 utakifanya ovyo ovyo mpaka ukifika miaka 7 utakifanya vizuri. Lakini ukianza kufanya kitu kile kile ukiwa na miaka 10 utakifanya sawa na anayeanza akiwa na miaka 5. Ina maana kwamba ukiwa na miaka 10 utafanya perfect ukiwa na miaka 11. Kwa hiyo kwa huyu mtoto anayeandaliwa sasa hivi kuanza kukitambua kipaji chake na kukifanyia kazi, itampa manufaa makubwa ya kuweza hata kuwa kijana sahihi. Kwa maana gani? Atajikita kwenye vitu vinavyomuhusu vyenye manufaa hata kwa baadaye. Yeah.
Sawa, tuzungumzie mwamko wa wazazi. Kumekuwa kidogo na changamoto kidogo kwa wazazi wengi wa Kiafrika, mtoto ampeleke mtoto sijui akatafute kipaji na nini. Sijajua umeonaje mwamko wa wazazi hasa katika kuwapeleka watoto kuja kushiriki katika mashindano ya vipaji?
Kuna vitu viwili ambavyo vimetokea. Kwanza kuna mawazo chanya ya wazazi wa watoto walioweza kushiriki kwa mara ya kwanza. Lakini kuna watoto ambao tuliwapokea ambao amesikia taarifa yeye kama yeye na ameweza kufika kwenye sehemu ya usahili yeye kama yeye, lakini hataki mzazi wake afahamu kama yeye amekuja kushiriki. Ina maana kwamba anaogopa, yani mzazi wangu kumwambia masuala ya sanaa ni tafasiri ya uhuni. Lakini mwisho wa siku target yetu ilikuwa ni kukutana na wazazi wa watoto walioshiriki. Kwa hiyo mwisho wa siku tuliwaomba watoto namna ambavyo tunaweza tukawafikia wazazi wao, na tulipata hiyo namna. Lakini wazazi walivyokuja waliweza kuyasema ya kwao, lakini wakasema na ya wazazi wengine kama kuwawakilisha. Kwamba claim yao kubwa wanaamini kwamba wazazi wengi wamejikita katika kutafuta kipato, lakini hawafahamu hicho kipato wanakitafuta ili iweje. Kwa hiyo baadaye ya kuweza kujikita katika malezi, kipato wanachokitafuta na kukipata kinaingia katika kusuluhisha matatizo ambayo huenda angekaa nyumbani akayafanyia kazi, kusingekuwa na ulazima wa kutafuta pesa kwa ajili ya kuja kutumia kwenye kitu ambacho hakijaenda sawa. Na mwitikio umekuwa ni positive, lakini umekuwa positive zaidi baada ya kuwapata washiriki. Wameshaonekana kwamba hawa ndo wanaenda finali, wazazi ambao hawakuamini mchakato wa lile shindano wanakuja kuanza, vipi mwanangu anaweza akajiunga? Tayari tumeshafika stage ya juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikawa hakiwezekani. Maybe tunatarajia kwa mwakani hawa ambao wameiona fursa na kutambua kwamba kumbe hiki kitu kilikuwa ni kizuri, tunatarajia labda watakuwa wengi zaidi kwenye tamasha la mwakani. Yeah.
Mtazamaji unafuatilia Jahara sehemu ya pili ya MlimaniLeoAsubuhi, na niko na Sylivia Sostenes, mkurugenzi wa Thamani Yangu, ambako tunajadili kuelekea siku ya shindano la kutambua vipaji vya watoto ambalo litafanyika siku chache zijazo, na bila shaka nitamuomba niambie kwamba ni lini, na kashatuambia kwamba linafanyikia wapi, na bila shaka mzazi ushapajua kwamba wapi shindano litafanyikia, na bila shaka itakuwa ni fainali.
Yeah, itakuwa ni finali.
Bila shaka itakuwa ni. Sasa tujikita hapo hapo kwa wazazi. Wazazi wana nafasi gani katika kutambua vipaji vya watoto? Yani wana nafasi gani?
Mzazi ndiyo mtu wa kwanza actually, kwamba tunasema hata kwenye kufundisha mtoto, yani mzazi ndio mwalimu wa kwanza. Kwa hiyo mzazi anayo nafasi kubwa ya kuweza kutambua kipaji cha mwanaye, kwa sababu vipaji vinaonekana katika shughuli za kila siku. Lakini pia mzazi anayo nafasi kubwa ya kukiua kipaji cha mtoto.
Kwa mfano kuna wazazi ambao hawaruhusu kabisa watoto wao wajishughulishe.
Mm.
Ina maana kwamba kama ni michezo wataangalia kwenye runinga, tofauti na zamani kwamba tulikuwa tunapewa fursa. Kama ni mwanasesele utamtengeneza wewe, aidha kwa matambala ama kwa udongo. Ina maana kwamba utashi wako wa kutengeneza vitu utaonekana kule. Kama ni mtoto wa kiume utatengeneza gari, utapewa mifuniko sijui ya mafuta, utatafuta sijui mabati ya betri, utatengeneza mwenyewe gari litaonekana ila hapo.
Mm.
Lakini sasa hivi mambo yanarahisishwa sana kwamba mzazi ananunua kitu kisafi anakileta nyumbani, ucheze ukiwa sebuleni.
Mm.
Hatupewi ile fursa ya kwenda kuchakalika, kufanya mambo. Lakini zamani mtoto alikuwa na uwezo wa kutengeneza square ndogo akaiita hii ni hekari yangu ya shamba, na akapanda mazao kwa mtiririko ambao anaujua yeye.
Mm.
Kwa baadaye huyu mtu anakuja na practice kwenye kitu kikubwa, ila sasa hivi hiyo imekuwa haipo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya njia ya kuua uwezo ama kipaji cha mtoto.
Mm.
Lakini kitu kingine, wazazi sasa hivi ninaweza nikalaumu kwamba wamekuwa busy sana na mambo tofauti na watoto.
Mm. Mm.
Lakini tunaona kwa wale ambao wanakosa nafasi ya kupata watoto wanavyohangaika kwenda huku na kule kumtafuta mtoto, lakini wakishampata inakuwa ni kama amekuja tu.
Mm.
So kwenye kuhamasisha wazazi watambue vipaji vya watoto, waangalie, wawaruhusu watoto wafanye vitu na wasiwafanyie vitu, na kuwe na muda wa kuangalia mwanangu anaweza kufanya kitu gani na hawezi kufanya kitu gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huu muda wa kukaa na mtoto wa miaka 5 mpaka 17 ni muda ambao wa kutambua kwamba mwanangu anapenda nini na ninaweza nikampeleka wapi.
Peleka wapi?
Ehe. By the way, naweza nikafanya clarification kwamba katika maisha mafanikio yanakuja kwenye pesa. Kwamba haitojalisha kwamba mwanao anaokota makopo, anafanya uhandisi, anafanya ualimu, lakini mwisho wa siku akipata pesa, hayo ndio mafanikio.
Kabisa.
Ehe. Kwa hiyo kwenye kazi tusije tukachagua kwamba labda kazi ya muziki ama kazi ya kuchora ama kazi ya kufanya kitu chochote ni uhuni, inategemea ni uhuni ulio katika engo gani.
Mm. Mm.
Lakini pia kwenye maisha kuna kupanda na kuna kushuka. Na kwenye kushuka tunaita ni kwenye anguko.
Mm.
Tunaandaandaaje sehemu ya kuangukia?
Mm.
Ndio maana tunaweza tukaamka mchana tukatembea huku na kule, lakini usiku tunajua tutalala. Ndio maana tunaandaa kwamba kuna kitanda ambacho nitalala.
Mm.
Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wazazi waandae mahali ambapo kama mwanangu ataanguka, ataangukia wapi.
Okay, wapi?
Ehe.
Nimekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa mashindano ya vipaji ya American Got Talent.
Mm.
Nimekuwa nikiona historia pana sana za wazazi wakiwaandaa watoto wao, anamnunulia kinanda, ananunulia gitaa, ananunulia nini.
Mm. Mm.
Yaani kwamba anamuandaa mtoto kwamba bana, shaona mtoto anapenda kinanda. Kwa sababu mtoto ana miaka 5 apiga drums, piga ngoma.
Mm. Mm.
Sasa sawa, hao ni wenzetu labda wameshafika mbali, labda na sisi tutafika huko.
Kwa huku mtoto kumnunulia kinanda au ngoma, kwanza tu ukimuona anapiga ndoo, viboko vya hapo ni vingi sana, usiniharibie ndoo yangu.
Eh. Sawa. Sasa Sylvia, nyie mliona kwamba watoto wanakosa nini hasa?
Yeah.
Wanakosa nini hasa mpaka mkaona kwamba tuandae hili shindano la kutambua vipaji?
Hapo kuna gap kwanza la afya ya kiakili, kwamba kama nilivyotangulia kusema mwanzo, mara nyingi tunachukulia watoto ni kama vitu, lakini ukiangalia kwenye kesi mbalimbali za kidunia kuna watoto ambao wanajiua.
Mm.
Lakini tukija kuangalia kwa nini mtu anajiua, chanzo kikubwa ni mawazo. Je, mtoto anawaza nini mpaka afikie hatua ya kusema aondoe uhai wake?
Mm.
Ehe. Kwa hiyo hapo tunakuja kutambua kwamba kuna games ambazo zinafanyika labda ni za mpira, tunaona kwamba kuna mashindano ambao ni ya watu wakubwa.
Mm.
Kwa hiyo ukienda na mtoto uwanjani, atakwambia nikikua ninatamani niwe kama yule. Kwa hiyo anasubiri mpaka akue. Na ukishafika kwenye sehemu yenyewe akishakuwa, walioko juu wanamwambia tunataka experience. Hiyo experience hajaipata, ina maana kwamba ndoto yake inakufa kwa sababu hakuwa na mazoezi. Lakini mtoto ukimpeleka kwenye sehemu ambao atajifunza kutoka kwa mtoto mwenzie, atasema ninataka niwe kama huyu.
Mm. Mm.
Maana yake ni kwa muda huo huo anataka awe kama mtu yule. Kwa hiyo hana ule muda wa kuanza kusubiri, ana ule muda wa kuanza kufanya. Kwa hiyo kama atafanya mpaka atafikia lile lengo, akiwa mtu mkubwa ataanza kufanya vitu vizuri na vikubwa zaidi.
Sawa. Na Toka mlivyoanza, bila shaka hamjaanza hivi karibu, mmeanza kuanzia huko audition, mkaja mkafika hadi mmefika mnaelekea katika finali. Toka mlipoanza mmeona kuna utofauti gani ule mwendelezo wa watoto mpaka mnafika mnaelekea katika finali sasa?
Tulichotambua ni kwamba kuna watoto ambao ni wengi tulianza nao, lakini kitu ambacho tulitambua kilichowaangusha ambao hawakuweza kufikia fainali ni sapoti kutoka kwa wazazi, ilikuwa ni ndogo. Then wanatamani wangeweza kufanya, lakini hawana ule uwezo wa yale mazoezi. Na maana kwamba kama alikuwa anajaribu kufanya, ina maana kwamba kuna zile acha, sitaki ufanye hicho nyingi, hana muda wa kufanya practice. Lakini pia kitu kingine ni kwamba watoto ambao wameshinda ni kwamba wana uwezo mkubwa. Kilichokuwa kimekosekana ni kutambua nafasi ya kitu ambacho kipo ndani yao. Ehe. Na kama ulivyosema kwamba mzazi kutokusema kwamba sijui mtoto wangu anapenda ngoma mnunulie ngoma, hapana. Kwa hiyo hivyo vitu na vyenyewe vimewafanya watoto wasiweze kufikia kile kiwango ambacho tumekiona. Lakini kitu kikubwa ambacho tumekiona ni kwamba watoto wa Tanzania wana vipaji vikubwa tu na ambavyo vinaweza vikawa tija na vikatumika kwenye misingi ambayo inaweza ikadumisha tamaduni zetu ambazo ziko positive na ikaweza kuondoa ile dhana ya kwamba mtoto ni kitu na kwamba kukawa na manufaa, yani mtoto akaanza kutengeneza vitu vyake tangu akiwa hapa, na inaweza ikapunguza dhana ya utegemezi.
Sasa toka mlivyoanzisha mashindano haya, kuna changamoto gani mmezipitia labda kutoka kwa wazazi au kwa watoto wenyewe au kwa jamii kwa ujumla? Kuna changamoto zipi ambazo mmezipitia?
Kwanza nikianza na changamoto ya wazazi ni ile tu kusema kwamba Watanzania hatufuati muda, kitu ambacho ninakidiscourage kwa sababu yani unaweza ukapanga kwamba audition tunaanza kufanya saa 3 na mwisho tutamaliza saa 9, lakini mtu anakuhakikishia kwamba nitamleta mtoto wangu, lakini mwisho wa siku anakuambia nimechelewa sehemu fulani sitoweza kuja. Kwa hiyo ni discourage moja wapo. Alafu kitu kingine ambacho kimekuwa ni challenge kwetu ni issue ya labda fund, kwamba wadau wanakuwa kama hawaelewi hiki kitu kinafanyika ni nini na kina manufaa gani, lakini mwisho wa siku tunashukuru watu wamekuja yaani kufunguka kwamba wanaanza kujua, aha, kumbe hiki kitu kina malengo 1 2 3, na tunaweza kuona kwamba watu wanaweza kufanya na vitu vikaenda perfect. Yeah.
Sasa tukiwa tunamalizia malizia kwa dakika chache hivi kama 2 3, wewe wito wako ni upi kuelekea katika siku hiyo ya kutambua siku ya finali bila shaka, ambapo kuna baadhi ya watoto wataibuka washindi, na wakishaibuka washindi wazazi wafanye nini? Maana inaweza kaibuka mshindi katika thamani yangu, alafu akisharudi nyumbani hata ndoo tena lusita kushika. Kwamba una wito gani sasa katika kuelekea siku hiyo na kwa wazazi hususani?
Kwanza nipende kuambia mzazi mmoja ukiweza kuja na watoto wengi itakuwa ni manufaa kwa watoto, kwa sababu tunachokitengeneza ni kizazi kinachokuja na kwamba ndicho tunachokitegemea tuone kwamba sasa hivi tunaona dunia ipo hivi, lakini kesho tutaona dunia ipo vipi. Lakini kitu kingine, wazazi baada ya ushindi, hata kama mtoto hakushiriki moja kwa moja kwamba ameenda kwenye jukwaa akatoa kitu alichonacho, lakini je, mtoto wako unamwandaa vipi kwa ajili ya mwakani? Kwa hiyo mzazi awe determined, aweze kuangalia kwamba ninamwezesha vipi mtoto wangu kushiriki kwenye matamasha mbalimbali ili kuangalia kipaji chake. Na pia wawe supportive tu kwamba kwa watoto ambao wameshinda isije ikawa ndo mwisho wa ushiriki wao, ama ikawa ndo chanzo kwamba huwezi tena kufanya hiki, huwezi kufanya hili. Kwa hiyo wazazi tu wawe supportive. Kitu kingine, kuna zaidi ya maisha ya darasani, kwamba kuna maisha ya nje. Baada ya shule mtoto aangaliwe anaweza kufanya kitu gani zaidi ya darasani.
Bana, mimi zamani nilikuwa napiga piga ngoma vindoo hivi. Mzazi wangu akasema acha, unavunja kama ulivyosema unavunja ndoa. Kumbe kipaji changu cha ngoma kishakufa sasa. Niko kwenye natangaza tu, sina kingine. Sasa tu kwa dakika nyingi sana, kwa sekunde 20 nikumbushe tena tamasha litafanyikia wapi? Tarehe ya siku ni lini? Maana tukisema tarehe wengine watapoteza kabisa. Na tukumbushe tena kama kutakuwa na kiingilio.
Imebaki siku moja kuelekea tamasha la Thamani Yangu Children Talent Discovery ambao ni Ijumaa.
Ambayo ni lini? Ni Ijumaa ya kesho, Jumamosi.
Kwa hiyo tamasha litafanyika Jumamosi. Ambao ni tarehe 5 Oktoba 2019. Sehemu ni Shamol Hotel, Shamol Hotel ambayo ipo Sinza.
Shamoho. Shamol Hotel.
Kama mtu anapanda daladala anashukia Sinza Palestina, then ni karibu sana kufika Shamol. Muda ni saa 3 mpaka saa 9 alasiri. Performance watakuwa ni watoto wenye miaka 5 mpaka 17, na category kutakuwa na waimbaji wanaocheza, wanaochora na kuwasilisha. Kiukweli watoto wako vizuri. Kwa hiyo ninapenda tu kuwakaribisha watu wote waje washuhudie makubwa yaliyomo ndani ya watoto wetu.
Bila shaka mwenyewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa vipaji, kwa Mungu akijalia naweza nikafika kuja kuangalia watoto wanafanya nini. Kweli.
Karibu sana.
Nikushukuru sana Sylivia Sostenes kwa kufika katika studio zetu za hapa Mlimani TV. Na mtazamaji, nilikuwa naye Sylivia Sostenes, yeye ni mkurugenzi wa Thamani Yangu na pia ni mwandaji bila shaka wa shindano la kutambua vipaji vya watoto. Hii ni Jahara sehemu ya pili na mimi naitwa John Maganga. Sasa tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa naye Amal Dachi ya atatusomea katika dondoo za habari. Kwaheri kwa sasa.